Ni kiasi cha fedha dola milioni 80 ama kwa pesa za Kitanzania bilioni 216 ambazo tajiri na bilionea kutokea nchini Marekani Jeff Bezos ameingia kununua ndege yake binafsi mpya, ikiwa ni ndege yake ya nne itwayo Gulfstream G700. Kama unavyo katika picha hizi, ni ndege ya kifahari sana na ni ndege ambayo ama private jet ambayo ameiongeza Jeff Bezos katika shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya, ikiwa na eneo kubwa sana la ndani, muonekano mzuri wa nje na hata muonekano mzuri wa ndani kwa namna ambavyo imekuwa designed na ni hadhi. Sasa imeelezwa kuwa licha kwa sasa taarifa hizi zimeweza kutoka kwamba ni ndege yake mpya, lakini ndege hii ina takriban zaidi ya mwezi mmoja tangu ainunue, licha kwamba hapo mwanzo alikuwa ameisajili chini ya FAA privacy na kwamba hakutaka iwe track kufahamu ni route ngapi ambazo tayari amekwisha kuzipiga, lakini imekwisha kuwekwa wazi tangu kuinunua kwa ndege hii. Katika siku 39 amekwisha kuitumia mara 28, yani tayari amekwisha kuitembelea mara 28. Tayari imeelezwa kwamba kwa ukubwa wake, hadhi na namna ambavyo amekwisha kutengenezwa, ukubwa wa engine na matumizi mengine ya gas, katika flights 28 ambazo tayari imekwisha kuifanya imeongeza ongezeko kubwa sana la commit carbon dioxide, na hivyo imeelezwa kuwa itakuwa ni miongoni mwa private jet ambazo zitakuwa zikiemit gesi hiyo kwa ukubwa sana. Ndege kwanza ma private jet ya Jeff Bezos kwanza kuimiliki ilikuwa ni mwaka 2004. Hiyo ilikuwa inaitwa Dassault Falcon 900EX. Kisha mwaka 2015 akaongeza ndege ya pili inaitwa G650ER. Ni mwaka 2019 sasa akaongeza ndege ya tatu inaitwa Gulfstream G650ER. Kwenye hizo ndege tatu za mwanzo ambazo alikuwa akizimiliki zilitajwa kuna jumla ya thamani ya dola milioni 140 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 379. So unaweza kuona ndege hii ni kama ina thamani kuliko ndege zote tatu ambazo alikuwa akizimiliki hapo mwanzo. Hii hapa ni SnS Management.